Shoprite.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi, Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume maganda miwa juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie vampire, gatuso firigisi ndani michanga nje nyama, kipande cha ngulu cha jelo, ugali kilo 3 kwetu dagaa nyama tamaa. Leo bana nimetembelea pande za Kariakoo kwenye kona ya mtaa kama kawaida yako. Nimekutana na mwamba huyu hapa anaitwa Mr Kimeumana. Tutakwenda kupiga naye mastori mengi usiyoyafahamu. Tulia kwenye screen yako uweze kufahamu nini ambacho anataka kuzungumza leo na sisi kupitia Global TV. Mr Kimeumana, mambo vipi?
Kumbe jamaa kuongea sana bana. Kumbe nishike mwenyewe au nishikie. Jikute kama Diamond Platnumz. Fresh, niambie mwana.
Gudi kabisa, inakuwaje?
Kama kaa.
Jina la Mr Kimeumana, kwa nini limekuja hilo jina?
Mimi sikujiita ki Mr. Kimeumana sababu unajua mimi ni bisho, nilikuwa nafanya sanaa ni watege mademu, unajua. Kwa hiyo nikajiita Navi au jina langu mwenyewe Navi, lakini baada ya kufanya clip nashangaa watu tu wakaniambia bana wewe mwanangu wewe ni Kimeumana. Sasa mwanangu mnanipa majina, na ilitokana kwa sababu ya content fulani ambayo nimetoka nayo.
Ya aina gani?
Ile ambayo nilikuwa nachokoza watu kama prank mtaani hivyo wananikimbiza ile kimeumana mitabuza nini ile, kwa hiyo watu wakaamua niite Kimeumana.
Ni kweli unakaa Buza?
Kitambo sasa hivi nishajipata. Wewe ni meno adhabu bro, mpaka tucheke cheke.
Wewe saizi umejipata?
Unajua ukiniangalia zamani na sasa hivi ni tofauti, nishajipataga.
Nini kilikupelekea mpaka ukaweka bleach kwenye kichwa chako?
Ni fashion. Unajua lazima ujaribie, ni muonekano, kwa sababu sasa hivi wasanii wengi wanatabika kwa kutafuta muonekano. Unajua kuna mtu ni maarufu lakini akipita hapo huwezi ukajua kwamba yule ni mtu fulani. Lakini mimi nikipita tunajua kwamba ni mtu fulani, kwa hiyo nimejipataga.
Mr Kimeumana, mlamba lips wa mjini, uongo kweli?
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Kwa nini sio kweli?
Mimi sio mlamba lips bro, unanivunjia heshima.
Nadhani unalamba nini tofauti na lips?
Silambi.
Kabisa.
Silambi mwanangu, wote akusababisha matatizo mwanangu, si nimekuambia silambi.
Nadhani matatizo gani yanaweza kukusababishia?
Ukisema sasa hivi ukijitangaza tu kwamba jamani mimi ninalamba, japokuwa hutofafanua kwamba unalamba nini, utapokea mashoga wengi watakudm, kuna ile mishuga mami mengi itakudm ukisema tu unalamba. Japokuwa hutosema kwamba ninalamba nini. Kwa hayo matatizo
Unayaogopa.
Naomba waniache.
Hebu nipe historia yako kwa kifupi, kutoka kuzaliwa mpaka hapa ulipokuwa.
Da story. Bwana mwanangu unataka kuniliza sasa, maana ukizungumzia mastori unajua si watu wengine tumetoka kwenye maisha magumu. Mimi naitwa Navi, nimezaliwa huko kusini Mtwara huko. Kuna situation fulani nilipitia ni ngumu kwa kweli. Mimi hadi sasa hivi actually na mababa wawili.
Wewe
Unaweza ukajiuliza kwa nini au binadamu gani ana mababa wawili? Mamangu mimi ni mtukutu, si unajua ile wale wa mama wale ambao hawaelewi muda mchache ile, si unajua? Kipindi alimpata mwanaume ambaye ndo babangu mimi mzazi.
Ambaye unamfahamu babako mzazi.
Amna, huyo nimekuja kumjua 2018. Sikuwa najua, yani babangu mzazi mimi sikuwa namjua. Kwa ile mimba baada ya kutimiza miezi miwili, maza akaondoka. Yani in short akatoka pale mtaani hapo kijijini hapo kaa, akaenda mkoani kunaitwa Mtwara. Kule kwenye maklabu hivi akampata mwanaume ambaye ni mwanajeshi. Tunajua wanajeshi wakiingia sehemu fulani na nile, yani au mtu wa starehe akiingia sehemu fulani kutana na wanawake hivi, unajua. Kwa akaanzisha naye mahusiano kwa sababu maza hakuyapenda yale maisha ya kule kijijini.
Babako mzazi
Babangu mzazi akaona aanzishe mahusiano na yule. Azikupita wiki kadhaa yule bwana akaenda jeshini. Akaondoka jeshini. Maza akapiga simu akasema mimi umeniacha nina mimba yako.
Akapewa mimba baba mwanajeshi
Inahuzunisha. Kwa hiyo sasa baada ya kumwambia nina mimba yako, alichokifanya yule bwana akukataa kwa sababu tayari washakutana. Akamwambia fresh, mimi nitarudi, lakini hivyo akaeleza majamaa zake nini, kwa mimi nikawa napokea kabisa ile malezi. Baada ya miezi 9 mtoto kuzaliwa ni mimi.
ambaye ni wewe.
Faza anapiga miezi 9, kumbe ni yani faza anapiga ni miezi 7 kwa sababu siishakuwa na miezi miwili, lakini kumbe tayari mimba ilishafikisha miezi 9 ukiachana ile miwili aliyotoka na kijijini maza. Kwa faza akauliza mbona mtoto kazaliwa kabla miezi hajatimia? Wakasema ni njiti.
Kwa hiyo watu wakawa wanajua kwamba wewe Mr Kimeumana ni njiti kwa babako huyu mwanajeshi.
Njiti kabisa. Ni mwanajeshi ambao ndo namjua mimi kuanzia chini hadi nakuwa hadi nasoma, na yeye anajua mimi ni mwanae mzazi tena wa ndoa. Mwisho wa siku nilipokuja kutembelea upande wa mama ndo nikakutana na hiyo historia kwamba bana wewe baba yako ni mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, huyo ilikuwa hivi hivi hivi. Nikaenda nikambana maza, nikaijua hiyo situation.
Na wewe ulipataje historia mpaka kuijua?
Na wakati kipindi hicho mambo yote akiwa yanaendelea, wewe ulikuwa bado tumboni kwa mama yako
Hayo yote alikuwa anaendelea, alikuwa tumboni kwa mama yangu, lakini baada ya kwenda upande wa maza nikasema kwamba babangu ana migogoro sana. Yaani nipo huku lakini kunifuata inakuwa ni ngumu, like kuja kutoa mahuduma manini. Bibi kubwa akasema ipo siku utaujua ukweli, ambao ni bibi yangu mimi sasa. Akaniambia ipo siku utaujua ukweli. Sasa nikawa najiuliza ukweli ni upi? Umeona, mwisho wa siku nikaambiwa kwamba baba yako anakaa kijiji fulani na huyo ndo baba yako wewe mzazi. Kwa hiyo bibi mkubwa aliniambia tu kwamba yule ni bibi nani, ni babangu mimi mzazi, hakuniambia ile situation ambayo nimekuelezea hapa. Lakini baada ya kwenda kumbana maza ndo akaniambia situation mzima ilikuwa hivyo. Na ule faza sasa kashajua, maana mimi nilimtafuta huyu faza wangu mzazi sasa wa kijiji.
ambaye hakupewa ile mimba.
Alikataa na ule alishakata tamaa kwamba bana mimi nimeachia, kama kaamua hiyo mimba kumpelekea mtu mwingine fresh.
Na ulipomfuata huyu baba yako ambaye ni mzazi, ambaye alikimbiwa akiwa mama na ujauzito wa miezi miwili, ilikuwaje?
Da, yani in short alifurahi kwa sababu ni ana mtoto mwingine zaidi yangu mimi. Na mimi nikamwambia faza, mimi nishakujua, haijalishi kwamba wewe mimi haujanilea, haijalishi umekuja kunijua ukubwani, mimi ninachojua ni baba yangu. Lakini nikafikiria, je, nikienda kumwambia yule faza kwamba mimi nishamjua faza yangu, na imagine wewe ndio ulikuwa huyo ndo baba, ushatumia gharama kibao, ushafunga ndoa, ushafenyeje, ushahudumia, afu mwisho wa siku unakuja kukusikia huyu mtoto sio wako.
Na huyu baba yako ambaye alipewa mimba ya miezi miwili, baadaye ilipofika miezi 9 akihesabu yeye miezi 7 na akaambiwa kwamba mtoto amezaliwa njiti ambaye ni wewe, ashawahi kupata hizi taarifa kwamba wewe sio mtoto wake?
Hajaipata taarifa na hadi leo hawezi kujua.
Okay. Wakati tayari umezaliwa, huduma anasema kwamba alikuwa anatoa huyu baba ambaye mtoto wake una miezi 6 umezaliwa njiti, yeye anafahamu hivyo mpaka leo, au sio bana? Shule na huduma nyingine yeye ndio alikuwa anagharamia.
Yeye ndo alikuwa anatoa kila kitu.
Na kitu gani ambacho unakikumbuka ambacho kimetokea kwenye familia unadhani kwamba siku akija kujua akagundua huyu baba ambaye unasema sio baba yako lakini ndio ametoa huduma kama mwanae wa kumzaa?
Yani unajua ndo maana nimetoka nyumbani mapema sana, kwa sababu unajua sitaki ile itokee siku ionekane niko upande fulani, kwa sababu ukiangalia yule kanisaidia mimi kutoka sehemu moja kufika sehemu nyingine kielimu, umeona. Lakini pia babangu mzazi na yeye hana mtoto yoyote zaidi yangu mimi. Ile siku nakutana naye, unajua yule mtu mzima analia, amelia amelia sana, akasema mimi nakuomba. Ndio unajua ameshakabidhiwa mtu mwingine, lakini sina mtoto na sitokulazimisha, kama utakubali utaridhia kwamba mimi ni baba yako nitashukuru. Kwa hiyo anatamani sana nikae naye, lakini sitaki. Na pia wa Mtwara anajua mimi niko upande wa mama yangu, hajui kama niko wapi niko wapi, lakini mimi niko da sina jamaa, naishi maisha yangu mwenyewe. Naepusha ile faza atanimisi babangu huyo ambao kapachikwa, atanimisi, atataka kuniona mimi. Kutaka kuniona atanifuata kule kijijini, na kule kijijini si unajua maneno ya watu, ataambiwa litakuja kufumuka kitu ambacho sitaki kukiona kinatokea, kuhatarisha maisha yangu mimi pia na maisha ya watu wengine.
Kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam ilikuwaje? Na bado kama umri wako bado unaonekana ni mdogo sana.
Sikufika mbali kimasomo, na tumezaliwa katika hizi familia ambazo watoto kabla hawajafika umri wao wanaanza kuihudumia familia. Mama ni jobless, ni homeless, amekaa kwa wazazi kidogo, amefukuzana hivi, amepanga chumba. Kwa nikaona ya maisha sio, nikawa nanyoa. Nikawa nanyoa huko huko bushi, nimenyoa, nikapata dili la kuja kunyoa Dar es Salaam. Lakini kipindi hicho nafanya, nilikuwa nafanya hivi short clip, yani natumia Tecno sijui ngapi na najipostia mwenyewe hivyo. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akanibless, kipindi nipo kwenye kazi za kunyoa hizo hizo, nikapata ile content ya KIMEUMANA ikanijulisha Tanzania na nje ya Tanzania. Nikaona Mwenyezi Mungu akanionyesha hichi kitu, basi nifanye.
Idea ya KIMEUMANA tumeona kuwa unawachukua watu kwenye simu, alafu design wanakukimbiza, unatoka nduki, lakini kwa content ushaipata. Ilitoka wapi?
Ile ilikuja tu na sikuwahi kuwaza kwamba nitafanya kitu fulani. But nilikuwa tu natembea, niliwakuta Wamasai, na kulikuwa na kitu najiwazaga, kwa nini Wamasai wengi alafu hamna Mmasai albino?
Hamna.
Wewe ushawahi kumuona Mmasai albino?
Sijawahi kumuona hizi.
Kwa hiyo nikawafuata wale Wamasai, nikarekodi tu bila wao kujua. Nikajua kwamba kitakuwa kitu cha kawaida, watacheka, si unajua leo watafly. Lakini matokeo hayakuwa hayo. Baada ya kurekodi nikakuta watu wananikimbiza. Nikasema subiri nishare na watu kitu ambacho Nimekutana nacho na mimi nilishia kwamba nione watu watasema kwamba wamewahi kuona Wamasai albino. Mwisho wa siku kuposti nashangaa kitu kimienda na watu wanataka muendelezo. Basi nikajitoa nikawa naingia mtaani, nachokoza watu, nafanya hivi nafanya hivi. Mwisho wa siku sasa nilipokuja kujulikana kwamba kila ninapopita mshikaji yule, kwa hiyo nikashindwa kuziendeleza. Kwa sababu naenda namwekea mtu kamera hivi ashanijua. Namwekea mtu, kwa hiyo nikaanza kuchange na kuja na ma content mengine.
Noma sana. Wewe ni shabiki wa timu gani kati ya Yanga au Simba?
Kumbe kuna Yanga hapa Tanzania.
Mimi nafahamu kwamba Yanga ipo.
Ni timu ya mpira au watoto wanacheza?
Ni timu ya mpira.
Chandimu.
Timu ya mpira tena ya kimataifa, Dar es Salaam Yanga Afrika, timu ya Jangwani.
Kumbe bro mchonganishi, mimi naijua Simba tu, sijawahi kusikia kama kuna Yanga. Kumbe kuna Yanga mwanangu.
Kwa hiyo ni shabiki wa Simba.
Sijasema mimi ni shabiki wa Simba, lakini ninachojua kwamba mimi Tanzania kuna timu kama tatu hivi. Kuna timu ya taifa, Taifa Stars, kuna Simba mabingwa, alafu kuna timu inaitwa Azam ambao ndio upcoming team.
Unamzungumziaje Mo Dewji?
Mo Dewji sitaki kumzungumzia sababu nachomuona kama kaishindwa ile timu.
Kwa nini kaishindwa?
Mtu mzima ni kifua, inabidi uwe na mo. Sasa Mo Dewji sasa hivi kashaanza kutoa siri, mara Simba inanitia hasarani, napata hasara, hata tokea sijui mwekezaji kama mimi ya nini. Kwa hiyo kashaishindwa, lakini pia hata kama kaishinda, lakini unajua kwamba duniani wanajua kwamba hapa Tanzania kuna timu hii moja, japokuwa mimi nimezitaja tatu.
Mimi nataka nijue, au sio bana? Kwa unavyofahamu wewe, Afrika iko upande gani?
Afrika iko pande gani? Wewe mwanangu, mbona kama tunataka kukomoana mwanangu? Sasa Afrika si ambapo tupo mwanangu. Ipo upande gani? Nani, kaskazini au mashariki mwa magharibi?
Mimi sijui.
Fresh, tutachekiana, nitakujibu namba zako ninazo.
Wewe utanijibu kwa simu.
Fresh. Afrika, poa, namba zako ninazo mwanangu. Fresh.
Hapa Tanzania, huo mkoa wa Afrika unadhani uko kusini, kaskazini, magharibi au mashariki?
Oa bro, hata kama sijasoma lakini Afrika sio mkoa mwanangu. Fresh. Poa.
Ni mchekeshaji gani wa Tanzania ambaye anakufurahisha sana wewe? Unatamani ufike level yake ambayo amefika?
Mr. Kimeumana.
Ambaye ni mwenyewe. Ni kitu gani ambacho ukipendi kwa wachekeshaji wa kibongo?
Mimi hamna ambacho sikipendi. Napenda wanapambana, wanafanya komedi, wanajichetua, wanavaa madela kwa ajili ya kupata ugali. Kwa hiyo na sitoweza kuchukia kazi zao. Wanafanya kazi fresh.
Kiukweli kabisa, na mimi naweza nikawa shahidi na inawezekana huyu jamaa akawa hawezi kabisa. Unaambiwa wanaume wengi wa Tanzania hawajui kutongoza. Hebu jaribu kumtongoza mwanamke na akubali.
Sister, naomba namba yako. Fresh mwanangu, nimemcheki sister, utanicheki. Simu ziite sasa WhatsApp. Sasa mwanangu utatongozaje hapa? Sitacheki ana WhatsApp mwanangu.
Ukiachana na kazi yako unayoifanya kwenye jengo hili na kazi yako ya comedy, unatamani ufanye kazi gani nyingine ya ziada kuongezea kipato?
Natamani ni kazi nyingine ya ziada kufanya ni kufanya comedy ije kuwa international ambayo ni yetu ya Tanzania. Najua itaniongezea kipato. Na sasa hivi tukiangalia tunaanza kuona watu wanakuja kuwekeza Tanzania ambao wanatoka nje. Naona pia kuna comedians ambao wanashare vitu nani updates ambazo zinaendelea Tanzania. Kwa hiyo sasa nataka nifanye au niwashauri comedian wenzangu ambao wapo, tuifanye comedian ya Tanzania ifike sehemu fulani, sawa, au comedy ifike sehemu fulani ambapo patakuwa pakubwa na kuweza kujiingizia kipato, kwa sababu sasa hivi comedian hela hawana.
Hili ni swali ambalo alihitaji kunipiga. Ni swali la masihara sana. Kwa mfano ungekuwa umezaliwa mwanamke, ungetamani uitwe jina gani?
Oe mwanangu, ningetamani niitwe Zuchu mwanangu, anilale na dai.
Wewe Zuchu.
Basi poa fresh, tutachekiana mwanangu.
Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume, maganda miwa, juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie vampire, gatuso firigisi ndani michanga nje nyama, kipande cha nguru cha jero, ugali kilo 3 kwetu dagaa nyama tamaa. Sisi ndio wale ambao tunaoga kati tunamwagilia tofali.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.